Sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na pendo lake jingi sana juu ya maisha yangu. Ninamshukuru Mungu sana tena kwa ajili ya kunipa kibali hiki kuwepo mbele zako. Kwa leo ninakuja na title ambayo inasema maisha kujilinganisha yalinipelekea kuharibikiwa au kutenda dhambi ya uzinzi. Maisha kujilinganisha yalinipelekea kuharibikiwa ama kutenda dhambi ya uzinzi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu huu na kwa ajili ya maelekezo ya watu wa Mungu. Kwangu ninaona maelekezo ya mtu wa Mungu hayana majuto hata siku moja, kwa sababu yameweza kunitoa kwenye dimbwi kubwa na shimo kubwa la uzinzi. Mimi ninamshukuru Mungu sana. Mimi sikuwa hivi. Nilikuwa ni mtu ambaye na tabia mbaya, mawazo machafu yalikuwa yamenijaa kwenye ufahamu wangu. Lakini kupitia ibada hizi zimeweza kunisaidia sana na kunibadilisha sana. Kwa title hii nimekuja nayo kusema kwamba maisha kujilinganisha yanaweza yakakupelekea kutenda makosa mbalimbali. Kosa la kwanza ambalo mimi ilinipelekea kutenda ni kuzini. Kwa sababu gani? Nilikosa kuridhika na hali ambayo nilikuwa nayo. Sikuridhika na hali niliyokuwa nayo kwa sababu sikuwa na Mungu aliye sahihi au sikuwa na maelekezo yaliyo sahihi. Ndiyo maana yakanipelekea kuharibikiwa na kupotea sana. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hizi ibada. Zimenipa utulivu wa moyo, zimenipa kuridhika na hali niliyo nayo, zimenipa kutulia kabisa kwa kufanya tu kazi ndogo ndogo ambazo zinaniingizia kipato. Napata hela ya sabuni, napata hela ya nguo, napata hela kuvaa, ya kununua kiatu, napata pesa tu kidogo kujikimu mahitaji yangu. Mimi ninamshukuru Mungu sana. Nimesema maisha ya kujilinganisha yanaweza kukupelekea kutenda dhambi mbalimbali ikiwemo uzinzi. Mabinti wengi wanazini au wanafanya uzinzi sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu wanajilinganisha na watu wengine. Kwa mfano, binti anaweza kazini kwa kitu kidogo sana, kwa nguo tu au gauni au kiatu, ndicho hicho hicho tu kinaweza kikampelekea kazini. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa ibada ambazo zimenibadilisha. Ziko ibada ambazo zinaweza zikakubadilisha binti ukaishi pasipo kuzini na ukalizika na hali ulio nayo, ukafanya kazi za kawaida kabisa ambazo zikatosheleza maisha yako. Kama mimi kwangu imewezekana, kwa nini kwako isiwezekane? Lakini pia maisha ya kujilinganisha yatakupelekea kukopa. Mimi namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya elimu na maelekezo ya ibada. Siku moja mchungaji alikuwa anafundisha kwa habari ya kukopa, akasema kwamba mtu anayekopa ni mtumwa wa mtu ambaye anakopesha. Ni kweli nilikuwa na kadeni tu, sio kakubwa sana, kajafika hata 50,000. Lakini nilikuwa moyo tu, ukimwona yule mtu moyo unalipuka. Yaani ninakosa amani, natamani tunipite njia nyingine. Kukopa ni kwa sababu mtu anakopa ni kwa sababu hajalizika na hali alionayo. Hata mimi sikulizika na hali niliyokuwa nayo. Lakini kwa leo ninamshukuru Mungu kwa hatua hii ndogo. Mimi nasema wewe Mungu ni Ebeneza. Wewe Mungu ni Ebeneza. Wewe Mungu ni Ebeneza kwenye maisha yangu. Kwa sababu haikuwezekana. Yaani mimi namshukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu sana, sio kidogo. Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 6, maandiko yanasema, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutalizika na vitu hivyo. Mimi ninamshukuru Mungu sana. Ninapokuwa naona nafanya kazi, ninapata chakula cha kuyakimu maisha yangu, ninapata nguo ambazo zinanitosha hata kama zikiwa za bei ndogo. Mimi ninamshukuru Mungu sana. Tukiwa na chakula na mavazi tutalizika. Hivi vitu vingine ni ziada. Ni kweli kabisa, unaweza ukatamani vitu vya mtu usipokuwa na hali ya kuridhika, usipokuwa na Mungu huwezi ukalizika na hali ulionayo. Mimi ninamshukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada na wokovu ambao naendelea nao. Nimeliona badiliko. Ninamshukuru Mungu sana. Nasema ya kwamba maisha kujilinganisha yatakupelekea ufanye makosa mengi, yatakupelekea uingie kwenye tamaa mbaya, lakini ukiwa na maisha ya kuridhika, moyo wako utatulia, afya yako itatulia, mwili wako utatulia na kila kitu kitatulia. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya machache. Mtoto wa simba naye ni simba. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ameni, ameni, ameni.